Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Niko na mrembo ambaye kama anavyoonekana amembeba mtoto mchanga. Kwa madai yake anadai huyu ni mtoto ambaye amezaa na IBRAA kutokea Konde Gang, na IBRAA hatoi pesa ya matumizi. Kwa kifupi hawajibiki kama baba kumtunza mtoto huyu. Hiyo ndio stori kubwa ambayo imekuwa ikitrendi mtandaoni. Tukasema no, acha tumtafute na tuweze kupiga naye stori mbili tatu, atuambie kiundani zaidi. Imekuweje IBRAA hataki kumhudumia mtoto huyu, na je walikutana vipi? Na je hii stori ni ya ukweli? Mambo vipi mrembo?
Ah, poa.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Maisha anasemaje?
Maisha yanaenda poa kama kawaida tu. Yeah.
Hongera kwa mtoto wako.
Asante.
Watanzania wakisikia unasema kwamba wewe umezaa na IBRAA lakini IBRAA hataki kutoa matunzo kwa mtoto wake, wanaweza kawa hawaelewi vizuri. Ulikutana vipi na IBRAA?
IBRAA actually mimi alini DM, nilikuwa niko Dubai. Alinitafuta mtandaoni Instagram kama washikaji tu. Yeah, kwanzia hapo alikuwa ni mshikaji wangu, akitoa nyimbo nitamsupport, yeah.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mnakutana na IBRAA, chanzo ni mlikutana DM.
Yeah, alinicheck DM basi akanitafuta, hii mambo nimependa ulivyo. Sasa huwezi ukamignore, unajua ile ni msanii, maybe anataka ushoot video au nini. Akanielekeza tu bwana, naomba tuwe washikaji, then akawa mshikaji wangu. Yeah.
Ushikaji wenu na IBRAA ama mahusiano ya kimapenzi ya wewe na IBRAA yalidumu kwa muda gani?
Dumu ni muda mrefu kwa sababu mimi niko very busy, kwa hiyo kudumu lazima kwa sababu hatuonani mara kwa mara, lakini tupo kwenye relationship. Yeah, kwa hiyo nimedumu naye ni muda mrefu sana, yeah.
Na sasa ni wewe uliamua kwamba this time nataka nimzalie IBRAA, au ni ilikuja tu kama zawadi kutoka kwa Mungu pasipo ya nyinyi kuwa na mipango?
Nafikiri ilikuja tu kama zawadi kwa sababu kwa mimi sikuwa na plan hiyo, nilikuwa niko busy kwenye decoration. Hata yeye nilimwambia kwamba nataka nifungue store ya vinywaji. Kwa hiyo nilikuwa niko very busy na mpaka kuna muda tu hatuwasiliani, lakini ikafika kuna kipindi sasa nikawa nimeona changes, nikamwambia bwana nahisi nina ujauzito. Yeye mwenyewe alidoubt kwa sababu tulikuwa yani ile nilikuwa nimemwenga, kumbe ilikuwa ni hali ya mimba. Akaniambia mimi sidhani kama itakuwa bana. Basi kweli nilivyoenda nikafanya vipimo ikawa ni kweli, nikampigia simu. Kwa mara ya kwanza alidoubt. Ah bwana mimi sikuwa tayari, unajua ile. Yeah, nikamwambia hata mimi sikuwa tayari, kwa tunafanyaje? Maana mimi nimekuja kujigundua na ujauzito. Maana mwezi wa kwanza kati ni mjauzito, nilienda kwenye siku zangu. Kwa hiyo sikudoubt. Mara ya pili venyewe sijaenda nilipopima, kwa hiyo it means mwezi mzima. Kwa hiyo nimekuja kugundua nina miezi miwili. Yeah.
Unagundua mjamzito
Yeah, kuja kugundua kama nina ujauzito. Maana mwezi wa pili sasa si ndo sikuenda period, ndo nikamwambia na yeye akaniambia itakuwa bwana hali tu ya kawaida, kapime tuone. Kwa nilivyoenda kupima nilipojikuta na ujauzito nikamwambia, akadoubt na yeye, bwana mimi sikuwa tayari, sijui nini nini. Nikamwambia hata mimi sikuwa na utayari, lakini sasa mimba imeshakuwa kubwa, mimi nitafanyeje? Akasema mimi siko tayari. Mimi nikamwambia kama uko tayari sawa, nitailea mwenyewe. Nikakaa kwa ilikuwa ni siku moja nikamblock kila sehemu sababu nilikasirika. Nilipokuja kumunblock nikakuta yani alikuwa ananitafuta sana, yani ananipigia sana. Akaniambia bwana nimejifikiria, sawa kama imetokea hivyo haina shida. Unaona sumu. Nikamwambia it's okay, haina shida. Basi ya.
kipindi una ujauzito, kabla ya kujifungua, IBRAA aliwajibika kwenye kulea mimba?
Yeah, alikuwa anawajibika maana mimi nimewasiliana naye maana nilipatia huku, mimi kwetu ni mkoa. Nimewasiliana naye yani toka natoka huku mpaka narudi nyumbani, mpaka najifungua narudi nyumbani ananipigia video kwa yeye alikuwa Marekani. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuja. Akaongea naye video kwa mtoto hivyo basi.
Na mwanamke kwenye kujifungua kuna zile gharama za kujifungua. Nataka kujua IBRAA aliwajibika hizo gharama au ilikuwa ni wewe peke yako?
No, aliparticipate kama baba. Kila kitu alinihudumia tangia nimerudi nyumbani mpaka najifungua, zote gharama alikuwa anagharamia mwenyewe. Yeah.
Sasa kwa nini baada ya kujifungua hataki kuhudumia mtoto? Unahisi nini chanzo?
Mi nafikiri ni ushauri wa marafiki. Unajua mtu anapokuwa anaona labda una biashara, una nini, anajua unajiweza. Kuna ile washikaji kwamba bwana usimhudumie yule, mbona anaweza kamudu, unajua zile. Ehe. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio chenye kimemfanya na yeye ameanza kuona kwamba mbona sioni kama kuna shida. Kwa hiyo akimwangalia mtoto clinic ataenda kama kawaida, matumizi ya nguo atavaa, atakula. Kwa najua kumbe ni kitu cha kawaida. Maana mimi nafikiri ni marafiki kwa sababu mwanzo hakuwa hivyo.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri ni geng yake ambayo anashinda nayo ndio inamshauri kwamba wewe muache tu bwana atamhudumia. Yeah.
Lakini huwa anamtembelea mtoto, anamwangalia.
Before, kwa sababu mimi mpaka nimeanza kulalamika sio leo. Nimelalamika tangia mwezi wa pili nafikiri, sikuwa na mawasiliano naye mazuri. Nikawa nimemposti mwenyewe, nikalalamika. Baada ya kufanya vile alinitafuta anko wake, akani please bwana futa, nikawa nimefuta, tukaongea. Na yeye na uhakika aliongea na IBRAA. Yeah, kwa hiyo tukawa tumeongea kifamilia, akaniambia bwana kama kutakuwa kuna shida yoyote utanijulisha. Na tangia hapo hakukuwa na shida yoyote kiukweli. Yeah.
Mtoto ana miezi 6. Nataka kujua mara ya mwisho IBRAA anamuona mtoto alikuwa na miezi mingapi?
Nilipokuwa nimekuja tu alikuwa hivi, nimekuja kwa alikuwa na miezi sijui ni ngapi, sijui ni 4, sijui 3. Yeah, maana nilikaa nyumbani nilipojifungua. Yeah. Kwa miezi hiyo mingine hajaonana na mtoto na simlaumu kwa sababu hata yeye pia alikuwa ndo ametoka Marekani, kwa yuko very busy na kazi. Yeah. Kwa hiyo nilivyokuwa nimerudi mimi sijawasiliana naye ile close kwamba sijui nini ya.
Jitihada zako sasa za kutaka baba awajibike kumlea mtoto, ulishawahi kwenda Konde Gang kukutana na uongozi wake ukawaelezea watatue hii changamoto?
Mimi niliongea na anko, nilipoongea na anko kwa sababu anko pia pale ni anahusika, ni manager wa Angela. Kwa hiyo nikajua yeye kwa sababu ameshajua, ina maana Konde Gang nzima ameshajua. Na hivyo kwa hiyo na uhakika Konde Gang nzima hii taarifa wanayo, sio ngeni kwao. Yaani watakuwa tu wanacheka. Kwa sababu kitu kingine ambacho kimemfanya IBRAA amekuwa hivyo, sikuparticipate mitandaoni mwanzo. Walivyoniambia tu futa, nilitafuta ma interview, sikufanya interview yoyote, nilikataa kata kata ya. Kwa hiyo nafikiri hicho pia kimempa kiburi kwamba huyu bwana hawezi akafanya chochote. Yaani hata mwenyewe akiona interview atakuwa surprised. Sasa inacho usumbufu.
Anko
Wewe nataka mbona nataka auze sura kwenye media.
nataka msaidie.
Wewe. Yeah, kwa ndio ilikuwa hivyo.
Sawa. Kipindi cha nyuma alishawahi kujitokeza mwanamke mwingine ambaye na yeye alidai ana mtoto na IBRAA. Yeye yule alithibitisha, japo haukuwa uthibitisho mkubwa, lakini alionyesha picha akiwa pamoja na IBRAA kwa kipindi hicho cha nyuma. Wewe una uthibitisho gani kwa Watanzania?
Uthibitisho upo, lakini sidhani kama una nia ya kuexpose sababu ni video. Mimi nina video nyingi, nimeshinda naye sana. Na ndo sababu ya mimi kwenda kwa mwanasheria kwa sababu huwezi kumfungulia mtu file kama huna uthibitisho. Yeah, kwa hizo video yeye mwenyewe IBRAA anazo, anazijua, ndo nilizothibitisha mahakamani nikaonyesha na nini, ndo maana nikafungua kesi ya kumshtaki. Yeah, kwa ni video ambazo hata sikuwa na jinsi ya kusema nikamposti, sijui nikajieleza. Yaani zile video tu ambazo ningeziposti mimi watu wangezichukua. Lakini sikuona kufanya hivyo kwa sababu tuna mtoto. Yeah, kwa hiyo nikaona ngoja tu niongee mwenyewe then inaweza kanisaidia kuliko kuanza kuexpose ma video, afu sio video nzuri kwamba unaweza ukaziweka ikaleta nani, sio nzuri, na ndio maana sijaziachia. Zingekuwa zina uafadhali ningesema ngoja nizipost. Yeah.
Umesema umeongelea mambo ya mahakamani, kwa ina maana tayari ulishaenda mahakamani kutafuta suluhu, na ilikuweje?
Yeah, mimi nina mwanasheria wangu. Nilipokuwa nimemposti alinitafuta akasema ulichofanya sijapenda, ngoja tufungue kesi alafu tutajua inakuwaje. Kwa hiyo nikamfungulia kesi, ila akaniambia niletee uthibitisho ambao ndo nilimpelekea hizo video nikamuonyesha. Video calls ni sometimes nilikuwa na rekodi pia. Unajua watu mkiwa kwenye mahusiano kuna vitu vingi vinakuwa vipo ya. Akaniambia okay fine, akamtafuta meneja wake. Meneja wake akasema ngoja nitaongea na IBRAA. Maana alivyokuwa amemtafuta IBRAA na utoto mwingi sana. Kwa hiyo alivyoongea na IBRAA akasema bwana mimi IBRAA hatujaelewana, hebu nipe namba ya meneja wake. Nikampa namba ya meneja akaongea naye. Meneja akaconfirm akasema basi nitaongea na IBRAA hivyo. Kwa baada ya hapo alinitafuta anko, bwana mimi sikutegemea maana mwanzo hapo nilikuwa nimemposti IBRAA, alinicheke mwenyewe anko. Tukawa tuko sawa. Kwa hata mara ya pili nilipokuwa nimefanya hivyo alinicheki anko, bwana mbona umeenda tena hivyo na nini, mimi sijapenda, maana alipata taarifa kama nimeenda kwa mwanasheria. Tukaweka sawa kama familia. Tulipokuwa tumeweka sawa, lakini anko hakuwa ananikubali tena sana kwa sababu nilipokuwa nimeweka sawa anko alikuwa ni mtu wangu sana. Yaani atanipigia simu muda wote, tutawasiliana muda wote hivyo. Lakini nilipokuwa nimeenda kwa mwanasheria ikawa imechange kidogo, na hisi aliniona sio alinikasirikia. Yeah, kwa nafikiri hivyo ndio ikawa kidogo imeleta misunderstanding tena. Yeah.
Okay, nilifuatilia baadhi ya comment kupitia video zako. Kuna baadhi ya watu wakahisi labda huenda IBRAA ameona labda akawa hahusiki na mtoto na ndio chanzo cha yeye kuto kufanya matumizi. Sasa hili wewe unalizungumzieje na unaweza ukalitatua vipi?
Ingekuwepo nitangia mwanzo, it means angemwambia hata anko wake kwamba huyu dada haba ni muongo. Kwa sababu mpaka anko ananihudumia, anafanya nini, it means ameongea na IBRAA. IBRAA ameconfirm ya. Kwa hiyo mimi akinipi shida sana kwa sababu kila mtu ataongea ambalo analijua, lakini hamna anayeelewa ukweli jinsi ulivyo. Kwa hiyo IBRAA anajua, na hata ilivyokuwa inaleta hiyo watu wanasema bwana haba anakusingizia na nini, nikawa namwambia basi tufanye DNA test kama unahisi inaleta shida.
Hajawahi kukubali kwa sababu anajua ni ukweli. Yeye mwenyewe anaona kabisa tutapoteza muda afu tena atadhalilika kuonekana kwamba mbona mfanya interview sijui mmeenda kupima hizo DNA test, ni ukweli ya. Kwa hajawahi kuconfirm kabisa. Yeah.
Naona mtoto analia, inabidi twende faster faster kidogo. Mtoto ana miezi 6. Mama unalalamika matunzo ni hakuna matunzo, baba hawajibiki. Nataka kujua mtoto kama huyu, let's say tuseme IBRAA anakubali kuanza kumhudumia mtoto wake, anatakiwa amhudumie labda kiasi gani kwa mwezi mahitaji ya mtoto?
Sidhani kama mahitaji ni makubwa kiasi hiko kwa sababu hata mimi pia nina maisha yangu, alinikuta na maisha yangu tayari. Kwa hiyo ni kiasi kidogo, mimi nahisi ni kuparticipate kama baba, kama kutakuwa kuna sehemu nimekwama ile. Lakini siwezi nikatoa amount kwamba inabidi kiasi fulani, nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo ni ile tu kunipa ile na yeye support kidogo tu kwamba bwana nimefeli hapa na hapa ya.
Unapigania baba awajibike kumhudumia mtoto wake, haujawahi kupigania muwe kwenye familia moja, mtoto aishi na baba na mama?
Hiyo sijawahi kwa sababu mimi na IBRAA ni watu fulani ambao hatuwezani kabisa, kwa sababu kila mtu anajikuta yeye noma noma. Kwa hiyo yani ni moto moto. Na hicho kitu na yeye anakijua, yani mimi na yeye hatuwezani kabisa kwa sababu kila mtu naye ni hivyo. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu ni support ya mtoto, sababu hata mimi pia nina maisha yangu mengine tayari na yeye na uhakika na maisha yake mengine. Kwa hiyo siwezi nikamuingilia kwenye maisha yake ambayo tayari ameshaingia. Yeah.
Ni tabia gani kutoka kwa IBRAA ambazo zinakukera mpaka unasema yeye moto, yeye moto?
Kiburi, kiburi sana.
IBRAA na kiburi.
Ana kiburi, yani unaweza ukamwambia kitu asikichukue.